Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Maalim, leo mada yetu kuu tunataka kuongelea ni upi ubora wa kumi la mwisho. Karibu shehe wangu uweze kutupa na maana na kufafanua nini au ni upi ubora wa kumi la mwisho.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd.
Naam.
Asante kwa kunikaribisha, lakini pia kwa kunipa fursa hii adhim
Naam, shehe. Naam.
katika chaneli yenu ya Suru Online TV ambayo mnajitahidi kueneza elimu. Alhamdulillah, basi Allah tabaraka wa taala aweze kuwapa nuru, aweze kuwasimamia, aweze kupiga hatua.
Naam, mashallah. Barakallah. Amin, amin. Naam. Naam, amina. Naam.
Ni mada nzuri ambayo hakika tutazungumzia leo kuhusiana na ubora wa kumi la mwisho, hususan tunaliendea kumi la mwisho, kwamba tukumbuke kwanza tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani,
Naam, naam. Ndiyo. Sahihi.
mwezi ambao tulianza nao tangu mwanzo, kumi la kwanza, kumi la pili. Hakika hili ni kumi la pili tunalimaliza.
Naam, sahihi.
Linaloenda sasa hivi ni kumi la mwisho,
Kumi la mwisho, naam. Maalim.
ambalo kumi la mwisho lina ubora wa hali ya juu kama ilivyo kawaida kwamba kila jambo mwishoni mwake ndio linakuwa na ubora.
Ndiyo.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ubora wa matendo huangaliwa mwishoni.
Naam, naam, naam.
Sawa eh? Mtu anaweza akafanya uovu wote, lakini mwisho wake wa uhai, mwisho wake wa umri wake akafanya mema, akatenda mema,
Akatenda mema, naam. Sahihi.
yakawa yale mema yamezingatiwa zaidi kuliko yale ambaye aliyafanya mwanzo yale maovu. Kwa vile vile hata mwezi huu wa Ramadhan, kumi la mwisho lina ubora wake, lakini ubora wake umekuja wapi?
Naam, naam. Naam. Ndio.
Ubora wake umekuja kwa sababu Allah tabaraka wa taala ndani ya hili kumi la mwisho kaweka usiku ambao unaitwa usiku wa Lailatul Qadr.
Naam.
Usiku wa Lailatul Qadr,
Naam.
ziko akwali nyingi za wanazuoni, kwa sababu Allah tabaraka wa taala kwanza ubora wake ameutaja
Naam.
katika suratu Al-Qadr.
Al-Qadir.
Allah tabaraka wa taala anasema
Naam.
inna anzalnahu fi lailatil qadr
Mashallah. Naam.
wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr.
Mashallah. Mashallah.
Allah tabaraka wa taala anasema kwamba kwa hakika sisi tumeiteremsha hiyo Qur'ani ndani ya usiku wa cheo,
Naam. Usiku wa cheo.
ambao usiku wa cheo Allah tabaraka wa taala ameuabir, ameuelezea kwamba khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000.
Naam.
Miezi 1000 ni sawasawa na miaka 80 na kitu.
Naam, naam. Mashallah.
Alfi shahr, ibada ambayo itafanyika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tena ikaangukia usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr, itakuwa ni ibada ambayo mtu aweze kufanya ibada hiyo ndani ya miaka 83 ndio pawe na uwiano.
Allahu Akbar.
Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, ndani ya huo usiku unakuwa umetulia, malaika hushuka wakiambatana na Jibril alayhi salam.
Naam.